Mimi nachukua jitihada hiyo na ninakwambieni mtayaona kwa uwezo wake Allah. Tuombeane uhai na uzima, tuombeane nguvu.
Amina, amina, amina.
Ikiwa kwenye serikali amefanya maamuzi magumu na mmeyaona, haiwezekani kushinda segment ya ZFF.
Akizungumza na viongozi wa vilabu vya ligi kuu ya soka ya Zanzibar na daraja la kwanza kanda ya Unguja, Waziri Tabia amemwagiza mrajisi wa vyama vya michezo kupitia upya katiba na kanuni za mchezo huo. Amesema ni vyema katiba hiyo ikaangaliwa upya ili kurekebisha kasoro na kuondosha migogoro inayolikumba shirikisho hilo mara kwa mara.
Mngelikuwa toka mwanzo mna wazo moja la kuiendesha ZFF, tusingefika leo hapa. Baada ya kujadili tuende vipi, hawa wadhamini washaanza kujitokeza. Wizara, we are very glad. Kuna mambo mazuri, manake wizara tumeyapata mpaka hatuamini kwamba kumbe sasa hivi tukikaa na ZFF ruzuku mpaka kwenye timu za chini zitapata.
Viongozi wa vilabu hivyo wamesema ukosefu wa udhamini, kuwepo kwa makundi na kubaguana ni miongoni mwa matatizo yanayokwaza maendeleo ya soka hapa Zanzibar.
Wale timu za Pemba wale timu za Pemba wale yale madai yao yana msingi. Asikudanganye ni mtu. Wasikuja kakuja fungeni fungeni hawa wakaja ofisini kwenu wakakwambia ni uongo, madai yao ya msingi. Ligi gani kama ni watu wa mpira inacheza raundi moja alafu mtu anapanda daraja?
Sisi kama vilabu tunachokiona kwa upande wetu ni kwamba ZFF kuanzia rais wake na watu wake wote wa chini, hawa hawawezi kutuongoza tena.
Sawa sawa.
Ndicho tulichokisema pale. Tulipoondoka pale tukaambizana kwamba bwana, mmoja kati yetu sisi tukiingia mkutano mkuu wakati zinasomwa hizo hoja tuzungumze, mmoja anyanyuke aseme bwana, sisi hatutaki ajenda, kwanza hatupitishe ajenda letu sisi ni kwamba hatuna imani na ZFF yote, tuijadili.
Wale wote waliokuwa hawaja comply system wa comply, ikifika tarehe fulani itakuwa ndio mwisho. That's why tukatoa barua ya kwanza kuipeleka Pemba, lakini hakuna hata mmoja alio respond kwamba tunataka kuanza ligi. Basi kama tuna mzozo, wasema oh, tunamtaka rais aje. Rais akija, rais kazi yake ni kazi ya juu. Mwalimu Hamisi, unajua kazi zake za juu hizi kamati. Sasa kama kuna tatizo la juu tuliache juu, sisi tutoe, mnataka mfumo gani, mnataka aina gani?
Mimi.